Ulikuwa unaendaga Ilala kufanya nini?
Ilala, I think time yangu ya kwanza kutoka natoka Kiwalani kwenda sasa matown kwenye hustle za muziki, Ilala ndo ilikuwa sehemu. Unajua Ilala downtown back in the days.
Sio kwamba ilikuwa kuna kazi yote unaifanya
No, nilikuwa naenda Ilala, unajua Ilala ilikuwa downtown back in the days, eh?
kabisa.
Superstars, so that's unajua, so Ilala alikuwa Dully yuko pale, Dully. So Dully alikuwa anakusanya karibuni vijana wote Ilala, ikifika jioni utawakuta wako Misifas pale. So mimi nilikuwa na urafiki na Spins, alikuwa rafiki yangu sana. So in order kumpata yeye lazima uende pale. Kwa nikifika pale nakuta Wanyamwezi wako pale, watu everybody's there, unajua ile okay, umetoka zangu Kiwalani, I'm just chill naangalia vitu. Yeah, na imenichukua. Hata kuna siku Dully aliniuliza, ambaye wewe mimi nakuona hapa karibuni miezi hapa, hujawahi kuongea.
Maskini.
Asa mimi naongea nini? Unajua hawa jamaa sio rafiki zangu, hawa jamaa sio majirani zangu, hawa jamaa siwajui, namjua mtu mmoja. Kwa by the time labda namsubiri yeye nitasalimia tu. Nyinyi pigeni stories zenu kwa sababu mnatoka mitaa hii, pengine mnaenda club, mnarudi, mnaenda wapi, mnaenda, so mna vitu vingi vya kuongea. Mimi nilikuwa naona bora niwasikie nyinyi kwa sababu mimi sina kitu cha kuongea na nyinyi. So nilikuwa naenda nasikiliza, narudi nyumbani, rafiki yangu akiwepo, tunapiga stories zetu, ambapo yeye alikuwa anaamini mimi nilikuwa naenda pale ili labda niongee kitu na Dully, labda ni na connection yoyote na Dully. So every time ananisubiri nimwambie kitu nafanya, simwambii. Na niko poa na spend langu naenda, lakini nilichokuwa nakipata nilikuwa nasikia Dully anaongea kama Park Rain walitoka Tanga ile siku wanakuja pale, mimi niko pale. Wanapanga na Dully, wanataka jinsi wanaenda studio, Soundcrafters kurekodi vitu ambavyo wanaviongea. Wewe unajisikia poa kwa sababu unasema I'm gonna be that man one time.
Nice.
Nitakuwa pale siku moja, nitafanya hivyo vitu siku moja. Kwa hiyo unakuwa awareness kwa kuona siko mind Dully, but nataka hiyo nafasi yako. Yeah, nataka kuwa hicho kitu, yani nataka kufanya hicho kitu, nataka kwenda hiyo sehemu. Yani una hiyo kitu. So mimi niliishi hivyo, nimekaa sana kimya pale Misifas na nimekaa sana na imenisaidia. Nilikuwa na mtu kama Hakim 5 amekuja pale, mimi nimeshakaa miezi kibao, na Dully anakuja na story ya Hakim 5, anapelekwa studio, anaenda kurecord kwa Baucha. Na that's, unajua ile mimi niko pale, unajua nasikiza kila kitu, naona kila mtu. So najua vitu vingi kwa sababu nilienda sehemu nyingi ambazo zilikuwa zinanifanya nakaa kimya. Mimi nilikuwa East Coast pale, naenda namfuata FA. So ukifika pale unakuta unajua maskani watu wengi, everybody's there. Namsubiri FA, nasalimia, na tafuta spot, natulia, namsubiri FA akija, na ndo mtu namjua, naongea naye poa poa. Hata FA alikuwa surprised kwa sababu sikuwa kumuomba, naambia nipeleke studio nifanyaje. So nataka kuona how did you feel, man?
He's your friend by the way, yeah?
Yeah, it's a good friend of mine.
Mpaka leo.
Yeah, it's a good friend of mine. FA ndo msanii wa kwanza mimi kuona namba yake ya simu. You know that kwenye simu yangu na namba ya msanii alikuwa ni MwanaFA hicho kipindi. So you just talk to him, yani uhitaji chochote kutoka kwake, umuombe msaada actually. So nauli ya kurudia, never did that. Sio nipeleke sehemu. Yani nilikuwa nataka kuona kwa sababu ukimsikia anaimba unamsikia mtu smart sana. So nataka kuona jamaa ajisikiaje, jamaa okay. So nilikuwa naenda napiga naye story na at the end of the day namuaga tu. Kwa hiyo mwenyewe anasema jamaa ana kitu cha kuniambia. Okay, tuko poa poa, okay, tunajichanganya na watu wengine, tunasikiza stories za watu wengine, na check time yangu bwana bro, mimi nasepa and I'm gone.
Maskini.
Like that. Nakuja kukutana naye kwa complex MwanaFA akasema. Kwa hiyo kutoka kule nilipokuwa namkuta sikumwambia chochote tena, yeye anakuja kurecord, alikuwa ana record siku na Lady Jaydee. Hiyo nyimbo ya Hawajui. Mimi nilikuwepo studio pale siku complex pale. Anakuja anasikiza nyimbo yake na mimi nasikiza, nimekaa nje, unajua ile I don't say nothing. Akanikumbuka, akamwambia mimi uko hapa, zile kafanya vitu vyake kaenda, but it was a good to me. Alikuwa ananifanya naona mshikaji, unajua ile ndio maana hata sasa hivi ule ushikaji mimi nauona kama so real, unajua ile. Unajua FL alinifuata mimi nyumbani hichi kipindi niko break na kuna skendo za kipuuzi zinaendelea. FL alikuja nyumbani straight up. Vipi? Asa kaja home anakuta jamaa ana maisha, jamaa yuko poa, ana familia, ana kila kitu, anauliza what? Mbona utoki kusema bana mimi niko hapa and this is me na mimi ndo naishi hapa.
I'm good. Yeah.
Anasema what for?
Kwa sababu hata mtu ambaye ameleta hicho kitu yeye alikuwa ana expect mimi nisiwe na mimi hiyo nimekufa kwa hiyo kitu, mimi nishindwe kwa hiyo kitu. Sometimes unampa mtu tu mjinga ajione mshindi, kwa sababu at the end of the day kitu kama kipo kipo, na kitu kama hakuna hakuna. Kwa mimi jua hichi kitu hakuna, nilikuwa namuelewesha MwanaFA, nilikuwa sioni kama nina haja ya kutoka kumuelewesha mtu sana bwana, hey, nacho hiki ama niko hapa, niko poa, nilikuwa sihitaji sana kuwaelewesha watu kwa sababu mimi nilikuwa na sababu ambazo kwa kuwaelewesha kwao zile sababu hazina maana kwao, mimi kwangu zina maana, wao wanataka kuona mimi nawapelekea nyimbo every time. Sawa, what did I get for that? Kwa sababu at the end of the day maisha yangu yanawategemea wao. Mashabiki hawana tatizo na mimi, wananisupport, ndio maana watakuja kwenye show, watadownload nyimbo, but wanakuja kwenye show, hela za show Mrs. Party kama ambavyo natakiwa nipate. Wana download nyimbo, download Mrs. Party kama ambavyo natakiwa kuzipata. So nafanya nini hapo? Kwa mimi ilikuwa swali, nafanya nini hapa? Kama natakiwa kupata 100% and then napata 70, napata 60, napata 40, kwa sababu okay, sababu gani za msingi za mimi kupata 40%? Wewe unachukua cha kwangu, okay, umenisaidia kutengeneza. Nimetengeneza mwenyewe hichi kitu mpaka nakifikisha, nimetengeneza mwenyewe. So ndio maana mtu akitaka kuchukua kitu changu, na nasema, what this? Kwa history gani? Kwa record gani? Umefanya nini hapo? Yani kwa njia ambayo nimepita kukifanikisha hichi kitu, nimekifanikisha mwenyewe, hakuna mtu ambaye ananidai. Ndio maana huwa very straight na biashara yangu, kitu ambacho nataka na kitu ambacho sitaki, kwa sababu naheshimu kila mtu, but hamna mtu ambaye ana haki ya kuchukua kitu ambacho hajakitengeneza au hajachangia kukitengeneza kwa namna moja au nyingine. That's it. Na kuwa hodari kiasi hicho.
Naomba unitajie majina yako.
Naitwa Sharif Thabit Ramadhani au Ramadhani Thabit Sharif
AKA?
aka Darasa CMG.